Na pia kufanya maombi wa kiimani na kidini za Kikristo kwa ajili ya kuiweka nyumba hii wakfu ili tuweze kuishi vizuri na kuwa na amani katika nyumba yetu. Lakini kipekee kabisa kuna yale mambo mengine ya kiprotokoli. Nikaona nyumba hii niipe zawadi ya uzinduzi kwa rafiki yangu ambaye amechangia kwa sehemu kubwa maisha yangu kibiashara au kimafanikio kufikia hapa, na anaitwa Mungu Njohi, ametokea Nairobi, kampuni yake inaitwa Mashine for Africa.
Niseme nashukuru na nimefurahi kuona namna alivyoonyesha vision yake ilivyo kubwa. Maana pia kama una vision kubwa huwezi kufanya mambo kama haya.
Ni kweli David, umetufanyia jambo zuri kutualika mahali hapa, ndugu majirani, alafu hujawa mchoyo, umetuingiza mpaka chumbani ili tujifunze. Kuna mahali Mungu anasema nitatenda neno jipya, masikio ya watu yatawasha. Leo masikio yetu yamewasha.
Ni mapenzi ya kipekee kwa mtu kujiweka wazi namna hii, na tumeshukuru sana kwa mwaliko. Ameng'arisha Manyara, ng'ara Manyara ng'ara.
Lakini nimekuwa radhi kuacha shughuli zangu zote ambazo niko nazo na kuja kushiriki kwa sababu unaifanya kazi ya kuinyanyua Manyara yetu.
Na hatimaye tumehamia kwenye nyumba yetu pendwa, na namshukuru Mungu kwa hilo sana, namshukuru yeye, nampa moyo wa kuendelea kwa sababu amesema this is not his dream house, kuna dream house nyingine.
Tena yaani hapo bado.